Siku ya tukio wakati linatokea mimi nilikuwa nipo nyumbani. Japo nilikuwa nimetoka lakini nilisharudi nikawa nipo nyumbani. Baadaye akapita msichana moja akasema, nyinyi hamna taarifa? Mimi nikamuuliza taarifa gani? Hapo mbele kuna msichana akadondoka, sijui nikadondoka, sijui kachomwa kisu. Mimi nikaambia naomba uniambie kavaa nguo gani? Basi akaniambia kavaa nguo gauni la pinki na mtandio wa rangi ya maziwa. Kaambia huyo ni mwanangu. Basi wadogo zake walikimbilia huko sehemu ya tukio kabla mimi hata sijakwenda. Muda kidogo wakarudi wanalia, mama dada, mama dada. Mimi jeshi la polisi, mimi nasema tu lifanye kazi kadri ya uwezo wao, wanavyoweza kufanya kazi yao wafanye. Watu kama hawa sio watu wazuri, kwa sababu mtu unapoteza uhai wa mwenzako tena kwa kumchoma kisu kama vile unachinja kuku. Kwa nini? Anakosa gani? Kafanya nini? Na kama ni hela yake alishikilia ni ya kwake, kwa nini wewe usifanye kazi ukapata hiyo pesa? Kwa nini unafikia hatua mpaka ya kuua mtu kwa ajili ya kitu chake mwenyewe alichokitafuta mwenyewe? Na isitoshe kama ni kitu unakihitaji, kwa nini basi mpige tu? Piga, ni msichana tu wa kike. Wewe kama wanaume, kwa nini wanashindwa mpaka wanafikia hatua ya kuua mtu tena msichana? Ana nguvu gani msichana ya kushindana na wanaume? Piga, sukuma huko, chukua kile ulichokihitaji, muache. Lakini sasa inafikia hatua ya kuuana. Kwa nini? Wao wanabaki kwa ajili gani? Ikiwa kama kweli mtu kafanya tukio kama hili la kuua, yeye anabaki kufanya nini? Na kesho anaua mwingine, na kesho anaua mwingine. Mtu kama huyo wa nini sasa?
Nilikutana nao wakati narudi nyumbani, mmoja wapo akaanza kunihoji kwamba anamhitaji kamandangu msaidizi. Nikasema wa nini? Sijakaa vizuri, yule alikuwa ananihoji akanipiga panga la usoni kama mnavyoona hapa. Sijakaa vizuri, nikapiga panga la mkononi, nikaanza kukimbia. Walikuwa kama wako 8 au 10 hivi. Baada ya hapo nilipata upenyo nikakimbia katika ugeuko, wakati nakimbia nikapigwa na panga la nyuma huko. Ila hapa hivi. Nishtukia nishakimbia, nikapita kwa mjumbe, nikazimika pale, kichoendelea hapo sikujitambua na nishtukia niko Amana. Toka nimepata tatizo hilo nashukuru vyombo vya usalama nimefanya patrol. Na mtaa wetu kwa kweli ulikuwa ni shida. Yaani ulikuwa kila ukipita vikundi sehemu fulani sehemu fulani unakutana vijana wamejazana, lakini nashukuru jeshi la polisi kushirikiana na ulinzi shirikishi, haya makundi makundi sasa hivi yamepungua.
Anapopita kama hatua mbili tatu mbele, wale vijana wakaniweka mtu kati. Kuniweka mtu kati, wakaanza kuzungumza. Wewe si tunakutafuta dada siku nyingi sana, wewe si ndo kamanda wa ulinzi? Umeona, mimi nikamwambia mimi sio kamanda, wewe kamanda. Akamwambia ndio kweli mimi kamanda. Wakasema sasa leo hapa wewe utoki. Umeona, huku na huku katika kupambana, kijana mmoja akanipiga roba. Kunipiga roba, mimi nikatoa ile roba. Baadaye yule mmoja akasema mpelekee. Umeona, mpelekee. Kumbe anamwambia mwenzie anipelekee, yani manake kisu. Yule mmoja akatoa kisu, wakati ananipiga na kile kisu, mimi nikapush hivi kidogo, yani nikapanchi. Kwa hiyo kile kisu baada ya kuja hapa, kile kisu kikapiga hapa. Baada ya kunipiga pale kisu, kulikuwa na watu tu wengi pale, lakini walikuwa wanashindwa kutoa ushirikiano kutokana na nini? Kwamba walikuwa wanaogopa visu. Mimi nikajaribu hivyo hivyo pale, kujaribu hivyo hivyo kugulia kupambana nao. Mchezo wa mwisho tunagombea kisu, kwa sababu kisu walipopiga kwa hasira kikawa kimesimama hapa. Kwa mimi nikawa navuta na yeye alikuwa anakitaka kile kisu. Nikabahatika mimi kuivuta kile kisu kikavunjikia. Kwa hiyo mimi nikabaki na kile kisu, kipisi kikawa kimebaki ndani ya mwili wangu. Wale vijana wakaona bado mbona huyo haendi chini. Wakapita watu wa mbili tatu wakatafuta tofali. Kanusha tena tofali lingine. Tofali lile nikalikwepa. Karusha tofali lingine tena likanipata. Watoka pale vijana wote wakimbia. Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi kidogo wa sasa hivi naweza kusema kidogo kuna nafuu katika mtaa wetu. Yaani wanafuatilia kidogo. Lakini kwamba vijana bado wapo wahalifu na wale vijana mpaka sasa hivi wamekimbia. Yani katika vijana wale sita nafikiri amepatikana kama kijana mmoja tu. Lakini wengine wote wamekimbia.
Uhalisia ni kwamba baada ya matukio haya tumeona kwamba katika mtaa huu, sio siri, kila mtu ana ushahidi kwamba kumekuwa na utulivu. Kumekuwa na utulivu kwa maana kwamba wale vijana wakorofi Ambao wengine hata unamjua sura tu lakini jina humjui, anapoishi humjui. Sasa hivi hawapo. Kwa hiyo kubwa mimi ninaloweza kuongelea hapa, watu sasa hivi wana amani. Kwa sababu hata kutoka usiku kwenda chooni kwenye vyoo vya nje ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi kutokana na hii hali, wale wahalifu wote hawaonekani, sijui wameenda wapi. Kwa hiyo tumeona ni bora uzungukwe na askari ambaye ana silaha na kulinda kuliko kukutana na kijana ambaye ni panyarodi anakupiga kisu anapotea. Kwa hiyo amani inakuwa haipo. Ila kwa sasa hivi kutokana na msimamo ulivyo na mwendelezo ulivyo sasa hivi hapa, uhalisia ni kwamba amani ipo, kwa sababu watu sasa wamekuwa na imani, wanatembea na wanashiriki kwa lolote lile linalotokea, tunatoa taarifa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.